Kwamba lao mwanamume ameisilimu kwa sababu ya mwanamke, yaani kuna mwanamke mmoja, kuna hizo mambo ya boyfriend na girlfriend, walikuwa wapendana wenyewe. Sasa huyu mwanamke akaenda akamwambia, wewe huwezi kunioa mpaka uisilimu. Sasa akaisilimu yule mwanamume, ndoa ikafungwa, akamuoa. Taswihi ndoa? Naam, taswihi ndoa, haina shida, kwa sababu fiqh yaangalia dhahir, al-umuru bi dhahiriha, yani mambo zingatiwa ile dhahiri yake. Madamu alipiga shahada, hata kama hivi sasa atapiga shahada kisha aozeshwe, itakuwa ni sawa. Lakini sasa kisha akartadi yule mwanamume, yani akatoka katika Uislamu, je, ndoa itaendelea? Akamwambia kwa mimi bwana, siwezi kwa dini yangu, mimi nimekinai na dini yangu ile alikuwa nayo. Kwa hivyo ni Uislamu ulikuwa Muislamu tu kwa ajili yako wewe. Ile ya mwanzo itakuwa imesihi ndoa, lao wamezaa watoto, watoto watakuwa ni wana halali, haina shida. Lakini kuanzia hapo aliportaji, alipotoka katika Uislamu, ndoa automatic ishabatilika, inaitwa fasli, infisakhu jabariyu, yani imefusahika automatic ile ndoa, kwa sababu Uislamu waenda na reality, yani vile ilivyo mambo. Sasa hungoji mpaka kuambiwa kwamba ati umekuatisha na kazi ama na mwalimu, la mujarrad wa kunena kwamba mimi si Muislamu tena, kile kilima tu, ile ndoa ishafusahika yenyewe na Mola. Mola ameifusahi, yani ameibatilisha, ameitangua. Kwa hivyo itakuwa si mume tena, si mume tena, ishafikika huyo mwanamke mke ataketienda la kufusahika ndoa. Kwa hivyo ndoa haiwezi kuendelea hata kama atamwambia tena nimerudi tena katika Uislamu, mpaka uzishwe tena upya, mpaka ndoa tena nyingine mpya ifanye. Wallahu a'lam.